Upendo ni furaha, ni kweli desturi ya Kiswahili. Dunia hujaa huzuni, ugonjwa, mauti.
Wĩ sawa hau daddy?
Wega.
Ni sawa kabisa, gutiri mundu.
Tucokie harĩa curtain kana
Ni sawa kabisa.
Uko sawa?
199.
Upendo ni furaha. Sing.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, tupendane sana.
Dunia ni huzuni,
Ugonjwa, mauti,
kwa pendo tuwafariji
wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba
Mungu.
Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Na
Atakapokuja kutuchukua juu,
tutaimbia milele
pendo lake Yesu. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
129.
129.
Na uweke social distance.
Kumtegemea Mwokozi. 1 meter away.
Ona kwa Katoliki maya social distance.
One.
129. Kumtegemea Mwokozi.
Kumtege. Tuanze.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa nawe. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa,
Kwake
daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, Zake kweli.
Nafurahi
Na kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, nami dawamu.
uwe
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Asante sana kwa sababu ya kupata nyimbo za maana namna hiyo zenye zitatuelekeza ya kwamba penye Mwokozi ametufanyia na kumtegemea Mwokozi huyu, tuko na furaha ndani ya mioyo yetu. Tukiamini damu yake ndio tunaweza kupata kuoshwa kamili. Wakati huu nitaomba Mrs. Pastor uweze kutupea ombi ili tuweze kuingia katika lesson ambayo tutaweza kuongozwa na pastor wetu Wilson Githinji. Ma'am, karibu.
Na tuombe. Yesu wetu, twakushukuru na twakusifu kwa sababu wewe ni mwenye sifa. Unastahili sifa zako kwa sababu wewe ni Bwana. Jina lako ni kuu, la tukuka la kwa kila kitu. Wewe ndiye muumbaji na wewe ndiye uliumba kila kitu. Asubuhi njema twaja kwako Bwana, tukijua kukiwa magumu na kukiwa mazuri, wewe ni Bwana. Masaa haya tunaingia katika sabato yako na tunataka kusoma andiko lako lile ambalo Bwana wetu litatufariji na kutuweka nguvu katika maisha haya. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu, na kwa sababu neno hili hatuziwezi kulielewa kwa sababu sisi ni mwili na damu, Roho wako aweze kututafsiria, na ndipo kila mmoja aweze kusikia na aweze kuelewa na liweze kumsaidia. Kaa pamoja nasi, mnenaji atakao kuwa akisema, Bwana wetu msaidie, na ndipo anene yale tu roho zetu zinahitaji. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Tunashukuru ma'am kwa sababu ya ombi, na tutaweza kuingia katika mafundisho yetu ya asubuhi ya Sabato ya leo ambayo inaongelelea jinsi ya kufafanua maandiko matakatifu. Na siku ya leo tuko katika somo la pili ambalo linaongelelea kuhusu chimbuko na asili ya Biblia. Tutaweza kujifundisha Biblia ilitoka wapi, Biblia nani aliweza kuipeana, na kwa kimombo inaongea kuhusu the origin and the nature of the Bible. So tunakaribisha pasta wetu aweze kutuongoza, aweze kutufundisha kadri mapenzi ya Mungu itakavyomuongoza. Pasta, karibu.
Asante. Ninashukuru kwa sabato ya leo. Tumezoea kuwa kanisani mahali ambapo tunapokuwa na watu wengi, lakini hapa tunarudi katika wakati wa mitume, wakati ambapo mitume walipokuwa wanakutana manyumbani. Na kwa hivyo tunafurahi kuwa pamoja ili ya kwamba tujifunze lesson pamoja, kama vile ambavyo Elder Peter amesema. Lesson yetu kuota hii inatueleza juu njia za kutafsiri Biblia. Ni kwa nini kanisa limekuja na fundisho hili nzuri na kuweza kutafsiri Biblia? Ni kwa sababu Biblia imekuwa kama jiwe lile ambalo Biblia inayosema la kikwazo. Wengi wamechukua Biblia wametafsiri kivyao, vile ambavyo inavyowapendeza ndivyo wanavyotafsiri. Na kwa hivyo ili ya kwamba tuweze kuelewa ukweli wa kutafsiri Biblia, ndipo tuko na lesson hii ya maana sana katika kuota hii, na wale watakaoisoma watakuja kuelewa kwa nini kutafsiri Biblia ni kwa maana ili ya kwamba uelewe na ukweli. Kuna maneno ambayo mtu anaelezwa, na wakati ambapo unapoelezwa usipoyaelewa utafanya kinyume cha jinsi ambavyo yule aliyekueleza anavyofanya.
Kwa hivyo hivyo ndivyo Biblia ilivyo. Naye Mungu anapotueleza anataka tutekeleze vile ambavyo sisi wenyewe angehitaji tuweze kufanya. Lakini wengine kwa ajili ya kutoelewa tumefanya kinyume. Tumefanya kinyume. Imani zimekuwa tofauti tofauti kwa ajili ya kutoelewa na Biblia. Na kwa hivyo Sabato iliyopita tuliweza kusoma vizuri, tukaona ya kwamba lesson yetu ilituongoza ikatueleza Biblia ni kitabu cha pekee. The uniqueness of the Bible. Biblia ni kitabu cha pekee kwa ajili ya nini? Ni kitabu ambacho kiliandikwa muda wa miaka 1000 na mia ngapi?
500.
500. 1500, more than 1500 years. Na kikaandikwa na watu tofauti tofauti kama wangapi? Najua ni kujifunza, tulijifunza. Waandishi wa Biblia walisemekana ni kama wangapi?
Karibu 40,
Karibu 40.
Karibu 40, yeah.
Biblia ina vitabu vingapi?
66.
Ha?
66,
Agano Jipya
66.
27,
27. Agano la Kale
39,
39. Ni kitabu gani katika Biblia kiko na chapter 66 kama Biblia? Ni Isaya.
Ni saa.
Ni Isaya.
Nilikuwa nataka kukuja 66.
Iko na chapters 66 kama vile Biblia ilivyo. Okay. Ningeuliza maswali lakini haya mengine tutakuja kujiuliza saa 8. Lakini Biblia ni kitabu cha pekee, ndio kimetafsiriwa katika lugha nyingi dunia hii. Na ndio kitabu cha zamani sana ambacho kingali kinahifadhi uzuri wake mpaka wakati huu, Biblia. Na kwa hivyo tunapoangalia Biblia, tunaangalia kitabu ambacho ni kitabu kinachohitanishwa na Mungu, kinachohitanishwa na Mungu, na kitabu ambacho kina maneno yaliyo hai. Maneno yaliyo hai kwa njia gani? Ya kwamba askari mmoja anakuja kwa Yesu anamweleza mtoto wangu ni mgonjwa. Yesu, sema neno na mtoto wangu atapona.
Mtonga tapona.
Si ndivyo alisema? Akasema sijaona imani yoyote katika Israeli ya mtu ambaye ameamini neno liko hai, ya kwamba ninasema hivi linakuwa ndawa, mtoto anapona. Ni kitabu cha Mungu, ni kitabu kilicho hai. Paulo anasema katika Waebrania 4:12 anasema ya kwamba neno la Mungu li nini? Li hai.
Ni hai.
Tena
Nina
Mwenye nguvu.
lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga unoao kuwili. Kwa hivyo ninajua mpaka makusudio ya Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu li hai. Hivi ambavyo alivyosema na kuwe nuru kukawa nuru, kuwe giza kukawa giza. Neno hilo lina nguvu na linafanya hivyo. Hivyo ndivyo tulivyofanya. Waandishi wengi ambao waliandika Biblia last time tuliangalia tukaona wengine walikuwa madaktari kama nani? Kama Luka. Wengine walikuwa wachungaji kama nani? Amosi. Si Amosi anasema nilikuwa nafuata na kundi. Yes. Wengine walikuwa wakulima, wengine walikuwa wavuvi kama nani? Kama Petro. Yes, iliandikwa na wengine walikuwa wafalme, wengine walikuwa imeandikwa, wengine kama Mathayo alikuwa mtoza ushuru. Biblia imeandikwa na watu wengi ambao lakini neno hilo, uzuri wa neno la Mungu ni ya kwamba lina nguvu la kubadilisha. Limebadilisha wengi, limebadilisha wengi, walio wabaya wakawa wazuri. Kwa hivyo tuache tuingie katika lesson ya leo. Lesson ya leo inatueleza chipuko na asili ya nini?
ya Biblia.
Biblia, chipuko na asili ya Biblia. Biblia ilitoka wapi? Biblia, swali lingine ni kuuliza ya kwamba kwa maana tunasema Biblia ni neno la Mungu. Tunasema ni neno la Mungu kwa nini? Na limeandikwa na wanadamu kama sisi. Yes, Isaya aliishi dunia hii kama mimi. Daudi aliishi dunia hii kama mimi. Yeremia aliishi dunia hii kama mimi. Akina Luka walikuwa. Na kwa nini maneno yao tunasema ya kwamba ni neno la Mungu? Hapo ndipo tunakuja chipuko na asili ya nini? Fungu letu la kukariri liko katika Wathesalonike wa kwanza 2:15. Mtu mmoja atusomee. Wathesalonike wa kwanza 2:13.
Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 13.
Na tatu.
2:13 Wathesalonike wa kwanza inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli.
Asante, asante. Neno hili linaitwa la kukariri, kwa hivyo tunataka turudie nyuma yake. Soma ili kwamba turudie nyuma yako.
Kwa sababu hiyo sisi
Kwa sababu hiyo sisi twamshukuru Mungu bila kukoma,
twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno
kwa kuwa mlipolipata lile neno la ujumbe la Mungu mlilosikia kwetu, mlilipokea
la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu,
si kama neno la wanadamu,
bali kama neno la Mungu,
bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli,
na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu.
litendalo kazi pia ndani yenu.
Naam.
Yes, hii ndiyo inayofanya tumshukuru Mungu ya kwamba tulipolisikia lile neno. Paulo anaandikia wa Thesalonike, walipolisikia lile neno hawakusikia neno litokalo kwa wanadamu, yeah? Hawakusikia neno litokalo kwa nini? Kwa wanadamu. Si watu kama wewe na mimi tulisikia vile ambavyo mimi ninavyoongea, tulisikia neno la Mungu. Paulo anataka kutueleza nini hapa? Anataka kutueleza ya kwamba Biblia ni neno la nani? Biblia ni neno la Mungu. Na anataka kutueleza maneno yaliyo hapa si maneno ya wanadamu, ni maneno ya nani? Ya Mungu. Hebu niwaeleze mambo mawili. Jambo la kwanza, chipuko na asili ya mwanadamu ya Biblia. Tukikubali Biblia mahali ambapo imeanza, inabadilisha maisha yetu, inabadilisha maisha yetu. Niwape mfano. Saa hii isikie mtu amegonga gonga mlango, apeane barua. Tukifungua pale chini tuone muhuri wa mfalme wa nchi hii. Unafikiria hiyo barua tutaichukua hivi hivi?
Hapana.
Ha?
Hapana.
Tutahitaji kujua anasema nini na anatueleza namna gani. Na waweza kuta ya kwamba kwa ajili ya kufanya hivyo, dakika moja tumebadilisha mambo kwa ajili ya jinsi ambavyo amesema. Kwa hivyo Biblia nayo tukijua chipuko, tujue mahali ambapo ilipoanza na tujue asili ya Biblia, tutakuja kuelewa, oh, kumbe si mwanadamu anaongea, ni nani anaongea? Mungu. Yes, ni Mungu anaongea. Kwa hivyo jambo hilo la kwanza, tukijua hivyo litabadilisha maisha yetu. Ya pili, tukijua jinsi ambavyo Biblia ilivyotafsiriwa. Yes, Biblia vile ambavyo tunavyotafsiriwa, tutaelewa na hili neno linaloitwa ufunuo wa Mungu. Mungu aliifunua kwa njia gani? Na Mungu alitumia watu namna gani ili waandike neno? Tutakapojua jinsi ya kutafsiri Biblia, Mungu alipokuwa anasema na huyu alikuwa anataka kumaanisha nini? Alikuwa anataka kumaanisha nini? Na zaidi ya hayo, alimtumiaje huyu mwanadamu ili ya kwamba liweze kufika kwetu? Kwa maana wacha nitoe mfano kidogo. Tuende katika kitabu cha Yeremia. Hakijaandikwa katika lesson, lakini nataka tuandike tusome. Yeremia 30 fungu la kwanza na la pili.
Kitabu cha Yeremia 30:1 mpaka 2 inasema hivi. 30 mstari wa kwanza kitabu cha Yeremia. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote niliyokuambia.
Sasa nataka niulize, maneno haya ambayo yameandikwa na Yeremia ni yake?
Hapana.
Na kitabu tunakiita cha nani?
Cha Yeremia.
Eh?
Si unaona watu waweza confuse waseme ya kwamba haya ni maneno ya nani?
Na Yeremia.
Yeremia
Lakini Yeremia anasema vizuri, haya ndiyo maneno yaliyotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
kwa Bwana.
Na mimi nikaelezwa nami, fanya nini?
Andika.
Andika, andika kitabuni
Andika. Kwa hivyo aliandika maneno ya nani?
ya Bwana.
Aliandika ya Mungu,
Yes. Aliandika yaliyotoka kwa Mungu akayaandika. Yeye akawa ni mwandishi wa kuandika maneno ambayo si ya nani?
sio yake.
Si yake. Na kwa hivyo tukijua asili ya chipuko tutaweza kubadilisha maisha yetu. Hata utafsiri tutaweza kuwa na shida na kutafsiri kwa maana tumeelewa hiyo. Biblia ni tofauti na ya sayansi. Yes. Sayansi ina njia yake ya kufuata. Historia ina njia yake ya kufuata. Mambo mengine yana njia yake ya kufuata. Lakini Biblia ukihitaji ya kwamba uweze kuielewa, lazima uje na kitu kinachoitwa imani. Waibrania 11 fungu la 6 inasema nini? 11:6.
Waibrania 11 mstari wa 6 inasema hivi. Ndani ya kitabu cha waraka wa Ibrania 11 mstari wake wa 6 ninasoma: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Sasa sikizeni hapa. Biblia inatueleza. Biblia si kama historia na sio kama sayansi na sio kama mahesabu. Biblia tukitaka kuenenda kwayo ni lazima tuamini kuna Mungu. Hapo ndipo mwanzo. Hapo ndipo chipuko. Jambo la kwanza tuamini kuna nani?
Kuna Mungu.
Kuna Mungu. Na tukiamini kuna Mungu, huyo Mungu ndiye anayenena. Na anaponena sasa sisi nasi kama watoto wake tunafanya nini?
Tunasikiza.
Tunasikia. Kwa hivyo tunapokuja kujifunza juu ya chipuko la Biblia, lazima tuwe na imani ya kwamba kuna Mungu. Na huyu Mungu ako na ananena na anajifunua kwetu, na anapojifunua kwetu sisi nasi tunaelewa. Je, kuna mtu aliye na swali katika utangulizi au jambo la kuchangia? Unajua mimi ni lesson ninasema, lakini ni lazima tuchangie kwa maana si mimi nilisoma peke yangu. Ni lazima tuchangie.
Mimi ninaweza kuwa na swali
Swali.
ambaye na ningehitaji niweze kujua hawa watu ambao walikuwa wanaandika maneno ya Mungu, kama vile tumesoma Yeremia anasema Mungu
Alisema naye.
alisema na yeye akamwambia aandike. Walikuwa wanaongozwa na nguvu gani hiyo yenye ilikuwa inasababisha kuandika maneno ya Mungu? Maana katika ulimwengu kuna vitabu, kuna kitabu kama Qur'ani, na kitabu kama vile Gita ambayo inatumika na Wahindi, ambaye pia na wao wana waandishi ambao wameandika. Tofauti ya waandishi wale ambao wameandika Qur'ani, wameandika Gita, na waandishi hawa ambao ni wa Biblia. Tofauti yao waandishi wa Biblia na tofauti ya wale na wale waandishi wa vitabu zingine zinazotumika katika ulimwengu wa kidini. Hawa waandishi wa Biblia walikuwa na nguvu ipi hii ilikuwa iliwasaidia kuandika maneno ya Mungu?
Good. Hiyo ndio tunaenda katika lesson ya pili.
Naam.
Tuingie hapo sasa.
Tuingie hapo.
Haya. So lesson ya pili inasema divine revelation of the Bible. Kiswahili inasema namna gani?
Jumapili.
No, Jumapili.
Inasema ufunuo wa kiungu wa Biblia.
Ufunuo wa kiungu wa Biblia. Jinsi ambavyo Mungu amejifunua kwetu. Fungu letu ili ya kwamba tujaribu kujibu swali la mtumishi wa Mungu Lasha, 2 Peter 1:19 to 21.
Kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19 na kuendelea. Inasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapo pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko Upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Mm-hmm.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Mm-hmm.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Good. Nasi tuna lile neno la unabii. Ningesema amen hapo.
Amen.
Amina.
Kwa maana Mungu anasema tuko nalo, si ya kwamba hatuna, tuna lile neno la nini?
Mm.
La unabii.
La unabii.
Na nalo hilo neno ni imara.
Yeah.
Tunaposema ni imara, ni kitu ambacho huwezi fanya nini? Ni ukweli, ukweli ambao ukisimama nao hautaaibika.
Mm. Mm.
Ni kweli waweza onekana kana kwamba utashindwa, lakini mwishowe utashinda, utasimama hivyo imara kabisa. Na tutafanya vyema tukiichunguza, kwa maana ni kama taa inayong'aa mahali penye giza. Dunia hii iko giza, hatujui mahali mtu ametoka, hatujui tunasimama wapi, hatujui tunaelekea wapi, lakini tuna neno lake. Na ndipo lesson ya Sabato iliyopita ilikuwa inasema, fungu la kukariri ilikuwa inasema, neno lako ni taa la miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Na miguu yangu na
Ya kwamba neno la Mungu ni taa. Dunia imejaa giza, hatujui mahali tuko, hatujui mahali tumetoka, hatujui mahali tunaelekea, lakini tukiwa na hili neno tuna taa ya kutuongoza. Tutafanya vyema tukilichunguza. Lakini mwandishi anasema ya kwamba halikuja kwa mapenzi ya nini?
ya mwanadamu
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani?
na Roho Mtakatifu.
Yes. Swali lake ni hivi, ya kwamba si wanadamu walikaa chini ya kadhania ya kwamba nitaandika.
Mm-mm. Nikuambiwa.
Roho wa Mungu aliwatumia waandike yale ambayo si yao wenyewe, waliandika yale yaliyotoka kwa Mungu wao wenyewe. Kwa hivyo Mungu akawatumia.
Mm.
Biblia ya Kiingereza inasema as they were moved by the Holy Spirit.
Mm.
Wali hiyo kuandika hawakuandika. Na ndipo ukisoma mstari wa 16, sijui kama soma mama, kwa maana huko hapo hapo 16 usikie. Usikie.
Nilikuwa nimetoka kidogo.
16.
Petro ngapi?
Wa pili 1:16.
Biblia. Wa pili, Petro wa pili.
1:16.
Inasema hivi: maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake na kuja kwake.
Mm.
Mtoto amesumbua. Nasema hivi, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu. Niendelee mpaka 17.
Fikiza hapo, fikiza hapo.
Asante.
Yes, hapa kuna hadithi zilizotungwa na ujanja na uelevu wa mwanadamu.
Aha, wa mwanadamu.
Yes, kuna hadithi tunazoelezwa hapa. Wakati mwingine zimetungwa vizuri, unaona ya kwamba hiyo hadithi inakaribia kweli, lakini si nini?
Si kweli.
Si kweli. Maandiko hayakutungwa na hiyo.
Mm.
Si ya kwamba yalitungwa na ujanja na uelevu wa wanadamu. Wanadamu wakaanza hadithi zinazotungwa Hata nyinyi mnaelewa. Ili wazazi wetu watueleza tusije tukakalia mawe tuanguke motoni. Mtu alikuwa anaelezwa ya kwamba ukikalia mawe utakuwa mfupi.
Utakuwa mfupi kama hiyo jiwe.
Na sisi tuliamini ya kwamba ni kweli ukikalia mawe utakuwa
Eh,
Utakuwa mfupi.
mfupi.
eh.
Yes.
Ama ukinyeshewa utarefuka.
Ah,
Hadithi ambazo zimefanya nini?
Zimetungwa.
Zimetungwa na wanadamu.
Ni kweli, maana hata ukisoma ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani sura ya inaitwa sura ya 68 44 inasema ya kwamba na hii hadithi Qur'ani.
Mm. Mm. Aha.
Kwa hivyo kumbe hata Qur'ani ni hadithi.
Mm. Aha.
Unaona, anahadithiwa Muhammad alafu anaandika.
Eh. Eh.
Kwa hivyo hakuongozwa na Roho Mtakatifu kuandika, ni kuhadithiwa alafu anaandika.
Oh. Ah, alihadithi.
Yes.
Kwa hivyo ni kweli ni hadithi,
Ni hadithi.
Ni hadithi. Na hizo ndipo Biblia si aina hiyo.
Ah,
na Biblia sio namna hiyo.
Si aina hiyo.
ah,
Ati mtu anahadithiwa, unahadithiwa, unaandika.
ah, ah.
Hii ni Mungu mwenyewe anaweka maneno ndani yako, unaandika yale yametoka kwa nani? Na ndiyo inaitwa imara zaidi.
Mungu.
Imara zaidi. Hadithi hizo ukiona ya kwamba Biblia, kuna Biblia ambazo ziko na vitabu vingi.
Mm,
Agano la Kale liko na 52, zile zinaitwa Apocrypha. Akina Makabayo, akina Tobit, akina Songs of Dragon, hizo zote.
Hadithi
mm,
Kwa nini hizo vitabu vilikataliwa na Wakatoliki wangali wanazipenda mpaka leo?
mm.
Hizo vitabu zinasemekana ziliandikwa kati ya Intertestament, kati ya wakati wa Malaki mwisho na wakati wa Yohana Mbatizaji. Hiyo miaka 40, miaka 400 hapo katikati. Na inasemekana wakati huo hakukuwa na nabii.
Ah,
Na ikiwa hakukuwa na nabii, ni kuonyesha hakuna mtu aliyeona maono kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
kwa mbinguni.
Kwa Mungu. Na ndipo vitabu hivyo ukienda, zingine zinaandikwa ya kwamba na tuombee roho za wale ambao waliokufa Waisraeli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitaka kuomba mizimu waweza enda kwa vitabu